Ii kaka, umekuwa mnene, umebadilika kabisa. Yaani nilikukumbuka sana, muda mrefu hatujaonana toka nikiwa mdogo yani.
Kaka, tena nilipotea. Tumezunguka sana huko. Si unajua nilifika huko bado ni mdogo. Kwa hiyo nimehangaika sana kupajua hapa. Afu umenenepa kaka. Nadhani maisha yamekubali.
Mnakaa siku ngapi?
Ii kaka, na huku tena kuna mambo hayo. Yaani hujatupokea bado, hatujasalimiana vizuri, unatuuliza tunakaa siku ngapi? Mimi nilijua ni Dar es Salaam tu, hadi huku Bagamoyo.
Nijibuni swali. So, nyoko.
Badala ya kumpokea mtu unamuuliza wanakaa siku ngapi? Hiyo ni sahihi kweli kaka?
Unatakiwa mjibu swali mnavyoulizwa swali. Mnakaa siku ngapi? Siku ngapi mnakaa? Siku ngapi mnakaa?
Au tukae siku moja?
Una nauli ya kurudi?
Sina. Ah, kumbe zile story nilizokuwa nazisikia Kigoma kumbe ni kweli. Mtu unaweza ukaenda Dar es Salaam kwa ndugu yako akakukataa hivi hivi, unaona. Kaka unatukataa.
Bro, usinijazie watu. Usinijazie watu. Usitake nionekane kama nina roho mbaya. Mimi nimeuliza tu kawaida. Jamani mnakaa. Ah, basi ngoja niwabembeleze. Kijana Paul, kijana Sanange. Hapa ni Bagamoyo. Karibuni sana. Naomba kuwauliza wageni wangu wa leo. Mtakaa siku ngapi?
Siku 12.
Tutakuwa tumepata nauli kweli?
Ndiyo. Tutogota hata makopo.
Makopo?
Ili kurudi Kigoma.
Hivi nyie mna akili? Yaani hizo siku 12 mmekuja na nini? Maanake nilikuwa nawatazama mmekuja na vibegi vyenu vyepesi. Hivi mmeshindwa kupitia hata viazi kazula mimba? Mmeshindwa hata kuchukua maharage kazula mimba? Maharage ya njano mmeshindwa? Mmeshindwa hata kuleta mgebuka mkavu, mbona sisikia harufu hata ya samaki?
Kaka,
Ah ah, usiniambie kaka.
Kigoma ziwa limefungwa.
Ziwa linafungwaje? Hata masembe. Masembe yale, masembe ya nani yale? Ya nini? Ya njia ya mlango wa nyuma.
Kigoma ukionekana na mboga mbichi, hiyo ni kesi kubwa sana. Sidhani kama unaweza kuikabili.
Kwa nini sasa mnakuja kipindi ambacho ziwa limefungwa?
Kwa sasa hivi Kigoma hali ni ngumu sana.
Sasa nisikilizeni. Siku 12 ni nyingi. Labda mkae leo tu. Leo tu. Sawa? Tunaelewana? Sawa. Ni kitu mnachokiogopa sana wadogo zangu. Karibuni sana, mimi siwezi kuwa namna hiyo. Hizi hadithi tulikuwa tunasimuliwa wote kipindi tunakuwa na wazazi wetu. Siwezi kuiga mila za hovyo.
Ah.
Umetushtua.
Eti lazima mshtuke.
Umetushtua hapo.
Mmekuja kishamba shamba. Karibuni sana. Sawa. Karibuni.
Sawa.
Karibuni nyumbani, mmefika kwenu huru. Jamani, karibuni sana Bagamoyo. Hapa Bagamoyo tamaduni zao ni za Kitanzania kama Watanzania wengine. Lakini sifa yake ni kama tu Dar es Salaam, kwa sababu kwanza ni karibu na Dar es Salaam. Ni karibu sana na Dar es Salaam. Na watu wengi wanaoishi Bagamoyo wamekaa Dar es Salaam sana. Na wengine bado wanakaa Bagamoyo lakini wanafanya kazi zao Dar es Salaam. Na wengine waliishi Dar es Salaam wakauza aseti zao wakaamua kuhamia Bagamoyo.
Kwa hiyo hapa ni mjini. Usije ukapafananisha na Kigoma kwa sababu labda kuna maeneo mengine Kigoma ni mazuri sana. Hapana. Yaani kuona pori au mazingira ya kawaida haimaanishi kwamba ni kijiji. Si unanielewa? Lakini watu wanaishi humu ni wajanja, ni watoto wa mjini. Leo nataka niwaelekeze jambo ambalo tulipokuwa Kigoma tulikuwa hatuelewi. Unajua hiyo kuulizwa unakaa siku ngapi, watu wa Kigoma wote wametafsiri kama ni kitu kibaya. Watu wa Kigoma wote wanatafsiri kwamba hiyo ni roho mbaya. Kuna sababu ya mtu kukuuliza unakaa siku ngapi jamani. Leo nataka niwape elimu, na kama kuna mtu mtaongea naye, mumtoe hizi fikra za kuamini kwamba kuulizwa unakaa siku ngapi ni kitu kibaya. Watu wanakuja Dar es Salaam wanakuja kutafuta maisha. Kila mtu anataka akajenge nyumbani kwao. Kwa mtu anapokuja Dar es Salaam kutafuta maisha anapanga chumba hicho kimoja. Sawa? Na hata kama kisha jenga, unakuta mtu ili awe huru, wakati mwingine anafanyia kazi Malawi, anafanyia kazi Morogoro, Arusha. Kwa hiyo unaweza kukuta nyumbani kwake kwa wiki anapatikana siku 5 au siku 3. Wewe unapokuja kwake unamtegemea yeye, na wakati mwingine kipato chake ni lazima atoke ndo ule kipato kile ambacho hakiwezi kukidhi kabisa yeye kukuachia kama bajeti wewe uweze kuishi akiwa hayupo. Kwa hiyo ili aweze kukufanya wewe uwepo, lazima afanyie kazi mazingira ya nyumbani au awepo nyumbani mara nyingi, na hiyo inashusha uchumi wake. Kwa hiyo lazima akuulize unakaa kwa muda gani, ili aweze kubalance kipato chake kile, umenielewa, na muda wa kwenda kwenye shughuli zake, kwa sababu kama utakuwa unakaa muda mrefu, ina maana yeye atapata hasara na baadaye utaanza kumlaumu kama hakuhudumii na maisha yake yamekuwa nini magumu, kwa sababu hili ni jiji la kutafuta. Kwa hilo swali ni sababu za kiuchumi tu na maisha jinsi yalivyo. Kwa hiyo ukiwa mchache wa kufikiria, unahisi mtu anakuonea, kumbe sababu ni za kiuchumi. Sio, mnanielewa?
Nakuelewa.
Na kuwa mjini haimaanishi maisha ni mepesi. Maisha ni nini?
Magumu.
Magumu, na sio magumu kidogo. Magumu sana, watu wanaishi kwa gharama kubwa. Kwa hiyo hiyo unakaa siku ngapi? Mimi nilikuwa nawatania kwa sababu imejengeka kwa watu wote. Na mimi siwezi kuwauliza hivyo kwa sababu hata mlipokuwa Kigoma hamkujiuliza. Mimi nilikuwa nautumia huduma mara nyingi. Kwa hiyo ina maana ungejiuliza kakawaje leo muda huu au kisharogeka? Mlogi kafanya mambo yake nini? Umeona? Mimi kwa kweli sina hiyo tamaduni. Na hata kama nikitaka kuuliza unakaa siku ngapi lazima nikufungulie. Bwana, mimi nafanya kazi Kariakoo na huwa na kwa wiki nakuja nyumbani mara mbili. Na bajeti yangu ni ndogo ya mfuko. Kwa hiyo ili uweze kuishi kwa muda mrefu inabidi utafute kibarua chako. Mimi ndani ya mwezi mmoja nitakusaidia kula, wewe tafuta kibarua ili uishi, kwa sababu sijaona uwezo wa kukutunza kwa bajeti ya Dar es Salaam. Kigoma maisha ni rahisi. Kwa hiyo nitakupa maelezo ya kutosha. Sasa wewe usilazimishe kwamba uishi kama baba yetu alivyotolea kipindi ambacho huku maisha ni magumu na sina uwezo wa kukusaidia. Kwa hiyo nikijiweka wazi unaniona kama na roho mbaya, kumbe nakuelekeza kitu ambacho kipo. Sio, mnanielewa?
Nakuelewa.
Basi poleni kwa mchoko. Chakula nilikuwa nishapika toka jana usiku. Cha ajabu unashangaa mmechelewa kufika. Shida ilikuwa nini?
Unajua usafiri wetu baba, tulipanda Sogea Tukae.
Mlipanda Sogea Tukae. Sawa, wakati mwingine unasafiri siku 6. Hiyo treni hiyo ni hatari sana jamani. Tunashukuru Mungu, Rais wa Tanzania ameiruhusu treni ya umeme. Nafikiri itafika tu Kigoma, watu wataanza kusafiri kwa masaa 6. Basi hapa ni nyumbani kwenu. Wewe ulikuja ukiwa na umri fulani, unakumbuka, sina changamoto yoyote. Mambo mengine tutapeana muda hadi muda. Sawa?
Sisi tuseme tunashukuru. Tumefika salama, tunamshukuru Mungu.
Asante, japokuwa ulitushtua mwanzoni ulivyotaka kutukataa. Ulitushtua sana.
Tulikuwa tunawaza Kigoma tunarudije.
Mimi nimezoea kutania jamani, au mmesahau? Ilikuwa lazima niwachalue. Mmelala sana. Yaani mmeingia mmezubazuba. Yaani kwa nini mmezubazuba? Mlipotoka mmepaona mjini, mmekuja sehemu mnaona ya kawaida lakini mnaonekana washamba. Kwa nini?
Alafu mbona jana hujaja?
Ni kwanza dharura, japokuwa sikukujulisha lakini nilipata dharura.
Umeanza.
Kweli nakwambia.
Yaani unaniahidi tunaahidiana alafu kisha mwisho wa siku haujui kwa sababu gani?
Sasa ndio maana nimekwambia ni kwanza dharura.
Ah, bwana, alafu mbona nywele uliachana nini eh? Mbona yaani nguo zenyewe si umejua sipendi uvae ovyo ovyo bwana. Yaani mpaka na mtoto. Alafu tafuta siku ndani ya wiki hii, sawa? Tu nikakarekodi nikakufanyia surprise.
Ah, sawa, nitapanga siku.
Paul.
Nitafurahi sana ukija. Umeelewa? Kwa utakuja lini?
Nitakwambia siku nikiwa vizuri, nitakwambia.
Paul. Njoo tuondoke.
Sio unaongea afu kisha mwisho wa siku unanidanganya tena.
Paul.
Ah, nakuahidi siwezi kukudanganya.
Kweli?
Hivi wewe dada, hujui kama namuita au sauti yangu haisikiki? We ni mbantu wa wapi ambaye mimi namuita mdogo wangu bado umemshikilia mkono afu hutaki kumwachia, unatafuta shari na mimi au?
Kwa mimi ninavyoongea naye ina maana sipasi kuongea naye, ni dharau kwamba sio mtu, yani sina umuhimu kuongea naye, si ndio?
Sijasema hupaswi kuongea naye. Haujasikia kama namuita mdogo wangu? Ama haujui kama mdogo wangu au dharau? Hivyo ukiitwa hutakiwi kuitika. Unashindwa hata kumwambia bwana mdogo kama unaitwa na kaka yako pale. Unashindwa hata kumwambia kama unaitwa na kaka yako. Washindwa ama watafuta shari. Sasa naomba unisikilize wewe mshangazi wewe. Sawa? Maneno yangu yasikilizwe kwa umakini. Kila mtu ana uchungu na familia yake. Sawa? Sitaki hayo mazingira unayoyatengeneza, sitaki. Sitaki mazingira unayoyatengeneza, sitaki. Oe. Mimi ni mbogo. Mimi ni mbogo. Mimi ni mbogo. Kambali na huyu kijana, kambali ninavyoongea na ndugu yangu. Ninavyomuita ndugu yangu kambali. Ungekuwa na busara hata kiduchu, ungemwambia wewe unaitwa. Lakini unanijibu ovyo ovyo. Kwa hiyo mimi nisiongee naye, aachie huo mkono. Hata mkono, acha, hebu mwache.
Afu watu wengine wanadharau.
Afu wewe. Wewe Paul wewe. Wewe Paul wewe. Wewe hilo jina umepewa lina maana sana. Haujapewa kwamba hiyo ni poo ya mtoto mdogo kutumia kama kinyesi. Poo inatumika kwa choo kwa mtoto. Umepewa kama jina tukufu, jina lenye maana. Ukome kusema sema hovyo na watu kama hawa. Ningesikia labda mnaongea vya maana au nilivyokuita labda tange kushtua au ungeona kama kaka unakuita nakuita bado unanidharau mimi. Unanipandisha pressure. Maisha yenyewe yananipa pressure mimi, unanipandisha pressure. Wewe ukome wewe. Ukome wewe. Twende.
Ah, niache.
Hebu rudia tena. Pige. Umepigaje?
Niache.
Hana yake. Nyoko. Nikuache kuache. Afu wewe usilete hata usipopenda, hata usipopenda nini?
Mimi sijapenda bana.
Mpaka upende.
Kashida nini kwani?
Shida nini kaka?
Sasa mimi sikuelewi kaka.
Kuna nini kaka?
Mnakumbuka nishawahi kuambia kitu cha msingi sana kwamba hapa Bagamoyo panafanana tabia na Dar es Salaam, kasoro majengo tu. Leo nataka niwafunulie kitu kingine ambacho mlikuwa mkijui. Mimi niliamini nyinyi mmejifundisha vitu vingi na shuleni mlipokwenda mkwenda kutembea. Mkiambiwa kitu kimoja, basi mtazungurusha uzio wa vitu vingi kwenye kitu kimoja mlichoambiwa. Salehe, Sanangi, naomba unisikilize kwa umakini wewe na mdogo wako Paul. Dar es Salaam na Bagamoyo hatufanani majengo, bali tunafanana tabia ya wakazi. Kuna watu wengi wameishi, umri wao umekwenda, hawajafanikiwa. Usifikiri kila mwanamume alikuwa na ndoto ya kutokufanikiwa, isipokuwa kuna njia alizozikosea. Mwisho wa siku anajikuta umri umeenda na hajafanikiwa, ameshapaniki tayari. Ngoja niwaambieni tabia mbaya ambayo inawaponza vijana wengi kutoka mikoani na kuwafanya wazeeke washtuke umri umekwenda. Jamani, ni mapenzi. Mapenzi ya huku Pwani na Dar es Salaam kwa ujumla. Ukiupata mwanamke unaweza ukahisi ni mwanamke wa peponi. Vile vitu ambavyo wadada wa nyumbani kwetu kule vijijini hawafanyi, huku wanafanya isee. Kwanza wana tabia ya kujipamba, wanajitengenezea uzuri, mionekano ya mashepu, tabia nzuri, lugha nzuri. Yaani anakutengeneza, anakutengeneza. Pia akifika kwenye kitanda ukamruhusu bwana Paul, mwanamke wa mjini, hasa mama au mdada mkubwa, akufikishe kwenye kitanda cha nyumba yake. Atakachokufanya kwenye kile kitanda, utapiga kelele, utalia, utahisi mapenzi hakuna kama haya. Utahisi Kama ni chakula, ulikuwa unakula chakula ambacho hakila chumvi au chakula chenye chumvi nyingi na kimepikwa vibaya. Sasa leo utakuwa unakula wali wa nazi uliopikwa vizuri kwa umahiri pamoja na nyama nzuri, mboga saba yani. Utasema hakuna mpishi bora kama huyu. Mwanamke wa huku Bwana Sanange akisha kupata kwenye kitanda ni fundi. Ufundi anaofanya wewe hujawahi hata kufikiria kama umetoka kijijini. Hivi utahisi mapenzi ndo haya. Mwanamke wa huyu ana lugha nzuri, anaweza asikuombe pesa. Mwanamke wa huku akakupa na akakuuliza unatamani kufanya nini, akakuonesha yeye ndio yule mwanamke ambaye akiwa nyuma wewe unafanikiwa kwenye maisha. Akafanya vitu ambavyo ukajua kabisa mimi nimetoboa, mpaka kaka yangu, ndugu yangu, mama yangu, baba yangu wote wajinga. Mimi ningekuwa nimefanikiwa Paul. Mimi nilikuwa nimefanikiwa. Kwa nikiona kitu chochote kile ambacho kinataka kufanana na kile kilichonikuta mimi nasikia maumivu. Yule mdada mkubwa, macho yake anavyokutazama anaonesha kabisa anakuhitaji. Wadada wa huko sio wazuri. Ukiingia kwenye 18 mimi nitakuwa mbaya, mema yangu atakuwa mabaya. Yule mpaka uje ushituke. Ukiingia kwenye 18 zake wewe umuachi mpaka akuache yeye. Anakuacha una miaka 35, 40, 30, ushapoteza future yako na huondoki na kitu chochote kwenye maisha yake zaidi ya ujinga utakao umepata. Ili ufanikiwe maisha. Mimi nawaamini, nataka mfanikiwe. Msifate maisha yangu, mimi nilipotea. Kwa tumieni darasa langu, nyinyi msifanye. Mapenzi nyinyi hamtakiwi kuyaingia. Tafuteni pesa, mtengeneze misingi mizuri. Ukijisikia kuoa, safiri kamuoe mjinga mwenzako. Kweli hajui mapenzi naamini. Hajui mahaba naamini. Hana ufundi wowote naamini. Lakini ni salama kwenye maisha yako. Ni salama kwenye maisha yako mjini kubaya. Na hata kama utapata mwanamke wa mjini, tafadhali angalia nyumba anayotokea huyo mwanamke, angalia kizazi cha huyo mwanamke, angalia maisha ya huyo mwanamke, angalia ukoo wa huyo mwanamke. Fuata hatua, lakini ufanye yote ukiwa una pesa. Tengeneza misingi yako. Pesa ya mwanamke ni ya kwake, sio yako Paul. Mazingira ya huku mjini utaona ni matamu ukipata mwanamke kama yule. Paul, ala na kuomba, kaa mbali na wanawake wa mama. Sikukatazi, wewe ni rijali, lakini naomba wamama wa dada wakubwa, Paul, kaa mbali. Mimi nimepoteza muda wangu kwa sababu ya mapenzi. Nilikuwa naishi Dar es Salaam Buguruni, nimefeli, nilifeli, nimeshtuka muda umeenda jamani. Nimepanic tu sasa hivi, sasa nimepanic tu sasa hivi, nimepanic tu mimi sasa hivi, nimepanic jamani. Ah! Paul, usiniumize bwana. Usiniumize bwana. Ah! Usifanye hivyo bwana. Kwa nini unafanya hivyo? Ah!
Sasa kaka, kwani kuongea naye tu kuna shida? Kuna tatizo? Nilikuwa naongea naye tu.
Wewe nilikufundisha vizuri sana. Sema naye. Sema naye bwana. Sale, Sale nisikilize. Sema naye bwana huyu. Sale, sema naye huyu. Sema naye. Utazeeka, utaota mvi una hela. Wanawake mjini nuksi. Nuksi. Si nuksi. Nuksi. Ha, oh, sema naye bwana. Oya, sema naye huyu bwana. Ah, Sale, hebu sema naye bwana udogo. Ah.
Paulo,
Achana na mimi bana.
haina shida, mimi nishaachana na wewe.
Bwana, mimi vitu vya pale nyumbani vimenichosha. Haiwezekani blaza anipangie. Eh? Kwanza anipangie peke yangu, yani anatupangia muda wa kufika, anatupangia muda wa kula, yani muda wa kufanya kitu chochote anatupangia.
Labda nikusaidie kitu. Mimi sidhani kama anatupangia, bali anatuelimisha tujue kuishi na watu vizuri. Wewe kama unaona unapangiwa, mimi kwa upande wangu sidhani kama tunapangiwa pale. Yule pale hatupangii muda wa kufika nyumbani, bali mimi ninachodhani anatuepusha na mengi. Usiku vinafanyika vitu vingi sana. Na mkubwa akikwambia usifike saa 6, usifike saa 5, naomba ufike saa 2 nyumbani, mimi nadhani ni kumsikiliza.
Sasa anatujenga kesho yetu iwe nzuri kwa hivyo vitendo hivyo vya kumfulia hadi nguo zake. Yaani si ndo tumfulie nguo zake yeye. Kumtengea maji ya kuoga. Yeye amekuwa nani?
Kweli Paulo, hapo ndo nimeamini wewe ni mtu mzima ovyo. Kwa kufua nguo na kuchota maji kwa unaona ni kazi, yani kazi kubwa sana kwako.
Sio kufua nguo, kufua nguo zake.
Sawa, yule pale ni mtu mzima. Umesikia? Yule pale ni mkubwa, atabaki kuwa mkubwa tu. Mimi naona kufua nguo zake na kuchota maji, sidhani kama ni kazi ambayo nyumba hata ungekuwa ni kwa mama, hata ungekuwa wapi, ungefanya tu kufua. Ni kazi za kawaida tu Paulo. Sioni kinachofanya wewe paka ulalamiki.
Sasa mimi tumeshindwana mimi na yeye. Mimi tumeshindwana. Siwezi kuvumilia hii hali.
Umeshindwana naye.
Siwezi kuvumilia hii hali. Mimi nimeshindwana naye tayari.
Haya.
Mimi siwezi kunyanyaswa, kupangiwa, yani kila kitu nipangiwe. Mimi ni mkubwa. Nikupangiwa pangiwa tu kama mtoto.
Tayari umejiona umekuwa.
Mimi mkubwa nakwambia, mimi siwezi nikapangiwa pangiwa kuendeshwa endeshwa kama mtoto. Hii tabia mimi nimeishindwa. Siwezi nikaendelea kuishi hapa. Mimi nimeshindwa. Maamuzi niliyoamua mimi naondoka.
Fikiria kabla ya kutenda. Usitende kabla hujafikiria.
Na mpaka nimekuja kukuambia mimi nishafikiria kitambo.
Sasa unapotea ndugu yangu.
Endelea kumfulia, kumfanyia kila kitu anachotaka. Uone kama utatoboa. Wewe kama unabaki baki, mimi nimeamua kuondoka. Mimi siwezi kuishi hapa tena.
Si dunia hii.
Wewe unaenda wapi? Rudi hapo. Where are you going?
Naenda nilipotoka.
Paul, kwa nini unaenda ulikotoka?
Masheria yako yamenishinda. Umezidi kuwajaza wanawake wa mji huu ubaya. Yaani unawasema vibaya. Wewe ni wa kuniambia mimi nikufulie nguo zako? Mbona ubaya wako wewe huwa uongee?
Paul, mimi kukwambia wewe unisaidie kufua tisheti lisiwe kosa. Kwa sababu hata mimi nilikufulia juzi nguo zako zote. Na hii haikuwa lazima, lilikuwa ombi tu. Alafu mimi hawa wanawake unasema nawajaza ubaya. Sio kwamba unakosea, ni kweli nawajaza ubaya, lakini kila kwenye wabaya kuna wazuri. Nina haki ya kukuhofisha. Na hasa lazima nijae kwenye sehemu ambayo unatakiwa uwe salama. Sio sehemu ambayo hautakuwa salama. Wapo watu wengi tu wazuri, lakini huwezi kuwajua. Na ndio maana kwa sasa wajibu wangu ni kukuelekeza majukumu yako muhimu kwa umri wako. Alafu hayo mambo mengine utapambana nayo wakati umekuwa matured enough kwenye swala zima la mahusiano. Wewe unatakiwa kutafuta namna ya kujifundisha fani kama shule ilikushinda. Na hata kama umesoma una degree au diploma, kuna umri ambao unatakiwa ukae chini ya kampuni fulani fulani kutengeneza uzoefu na umahiri wa kutafuta pesa yako katika umri ambao hutaweza kujikwamua kama ukifeli wakati huu. Mapenzi yana tabia ya kushughulisha mtu akaacha njia yake ya mafanikio yake na kufanya ushubwada utakaompelekea kugharimu maumivu ya moyo wake mpaka kushindwa kusimama kwenye njia zingine za kimaisha. Paul, maamuzi unataka kuyaamua ni mabaya. Wazungu wanasema very bad.
Mimi nimeshindwa na masheria yako. Wewe unajiona uko sahihi. Haupo sahihi, mimi naondoka.
Kwa hiyo Paulo umeamua kuondoka.
Ndiyo naondoka.
Kwa sheria zipi ambazo zimekushinda?
Wewe uzioni?
Kama hilo ndio kosa langu, mdogo wangu kipenzi Paul, I'm very very sorry. Rudisha begi ndani na useme unataka nini, utengeneze misingi yako. Tutakusikiliza. Japokuwa sio vyema, lakini tutakusikiliza.
Masheria yako yamenishinda. Mimi siwezi kuendelea kuishi hapa. Mimi naondoka.
Sawa, umesema mimi siko sawa. Ni kweli kila mtu ana uelewa wake kwa upande wake. Tunataka basi uishi vile ambavyo unavyoona wewe ni sawa, lakini ubaki hapa. Kuna faida wewe kuwepo ndugu yetu, usituache peke yetu bana.
Siwezi kuendelea kuishi hapa.
Sawa. Kila la heri bwana. Hatuwezi kukulazimisha. Udugu bwana ulazimishwe. Kama umeamua kutukataa kwa sababu ya madhaifu yetu, sawa. Haya, nenda sehemu ambako utakuwa kuna madhaifu. Si unaamini sisi tuna madhaifu? Utapata watu ambao hawana madhaifu duniani. Nenda.
Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo hata mke wako namna anavyoenda, sio vile anavyoelekea. Hivi utakubali kwamba anampenda sana yule kijana? Na sio kwa mapenzi tu.
Aisee, ni hatari sana. Sio mara moja, sio mara mbili. Mara anamuona amembeba yule kijana. Unafikiri kuna mapenzi kweli hayo ambayo mnamaanisha nyie?
Sisi kuna mipango ambayo tumeiweka sisi kama sisi. Kwa naamini hawezi kutoka nje ya mipango tuliyoweka mimi na yeye. Hata kama atafanya hivyo, lakini huenda atakuwa ndani ya hiyo mipango. Na mimi siwezi kuamini bwana. Unajua ndugu yangu, hapa ni mjini. Na kama unavyojua mjini panahitaji pesa kila kila siku. Kwa sisi tuna mipango yetu ambayo tumeipanga. Najua hawezi kwenda nje ya mipango tuliyoipanga.
Hawezi kutoka nje ya mipango. Lakini ukumbuke kuna mipango ndani ya mipango. Kuna wakati najiuliza maswali. Kila siku huwa unaniambia mipango. Na huo ni mpango gani mnaodili na watoto wadogo kwa sasa? Hebu ngoja kwanza. Na mimi nifafanulia. Kwa sababu na mimi nataka niingie huko. Pesa zipi ambazo nyinyi mnazozipata?
Hamna bwana, wewe elewa tu kwamba kuna mipango ambayo tumeipanga. Na najua mimi hawezi kwenda nje ya mipango tuliyoweka mimi na yeye. Yaani hivyo tu.
Hakika mna mipango mikubwa. Lakini kwa huu mpango wa mke wako, kuna mipango ndani ya mipango. Usipokuwa makini, hapo ushatoka nje ya mipango yenu. Baba mwenye nyumba yuko wapi?
Hii nyumba haina baba mwenye nyumba, ina mama mwenye nyumba.
Mimi naelewa kwamba hii nyumba ina baba mwenye nyumba. Sasa unaponiambia kwamba haina baba mwenye nyumba, sikuelewi hapo.
Nimekwambia hii nyumba haina baba mwenye nyumba, ina mama mwenye nyumba ndo anaishi hapa.
Sasa kama hii nyumba haina baba mwenye nyumba na unaniambia haina baba mwenye nyumba, hali ya kuwa naelewa hii nyumba ina baba mwenye nyumba. Kwa hiyo wewe hapa ni nani? Maana hapa ni mjini na vijana walio wengi hawana nguvu za kufanya kazi, wanabaki tu kuolewa.
Tangu lini ukaona mtoto wa kiume anaolewa?
Hiyo ni sifa ya mji huu. Yaani kama ulikuwa hujui, hiyo ndio sifa ya mji huu. Wewe unaonekana ni mgeni kwenye huu mji. Na walio wageni wengi wanaolewa. Na wewe itakuwa umeolewa wewe.
Kwanza wewe ni nani asubuhi asubuhi unakuja kwenye nyumba za watu na kuanza kutibua watu?
Nikuulize wewe nani kwenye nyumba za watu? Maana ninakuonea huruma kwa umri wako huo. Pole sana kijana. Inavyoonekana kwenu hakuna wakubwa. Lakini wakubwa wangekuwepo, wangekuelimisha kuhusu dunia na huu mji jinsi ulivyo. Huu mji unauona una baba mwenye nyumba. Na huyu mwanamke unayeishi naye ana mume wake. Na kama unashindwa kufanya kazi ya kutafuta nauli ya kurudi kwenu, kuna nyumba nyingi za ibada unaweza ukaenda ukapata msaada, lakini si huko ambako umekokimbilia. Hayo sio maisha. Walio wengi wamepoteza ndoto zao na malengo yao. Sasa weka sana. Hata hivyo naona ni kiherehere changu tu kukwambia haya.
Kuwa na amani. Usiwaze usifikirie chochote. Sawa? Mimi ndio mtu huko nikakuleta hapa kwangu. Kwa unashangaa unakaa, si unafikiria vitu gani sijui.
Mimi nimefuatwa hapa na nimeambiwa maneno mazito.
Kwa unasema maneno ya watu.
Sasa mimi nitaaminije?
Mimi ndio nimekuleta hapa nyumbani kwangu. Wewe ndio mume wangu na sina mwanaume mwingine zaidi yako wewe. Kwa unashindwa kuelewa unachowaza ni kitu gani?
Usione mke wa mtu kaniletea matatizo.
Hapana, mimi sio mke wa mtu. Hivi laiti kama ingekuwa ni mke wa mtu, ningekuleta hapa kwangu? Sikia, kuwa na amani. Sawa? Tuweze tukaenda ndani.
Ulidhani pamejificha.
Mimi sijaja hapa kwa ajili ya kujificha. Sasa umevyokuja hapa nimegundua dhahiri shairi yule mtu wa jana alikuwa ametumwa na kaka. Sasa kamwambie kaka yako aache kunifuatilia. Ni mkubwa lakini hana akili. Kipindi nimetoka pale niliwaambieje? Mimi naondoka, naenda kujua nitaishije, nitalalaje. Maisha yangu yote najua mimi. Acheni kunifuatilia. Mbona mna wivu wa kijinga? Mnakaa mnajiuliza hizi mali nimepataje?
Kwa muda mfupi, yani mnajiuliza nimepataje hizi mali? Huo ni ujinga. Acheni kujifikiria mambo ya ajabu. Mimi na maisha yangu, natengeneza future yangu. Mbona mnanifuatilia? Fuatilieni mambo yenu. Acheni kunifuatilia.
Wewe unajihisi uko sawa, ila hauko sawa ndugu yangu. Ungerudi nyumbani tukajenga familia moja.
Sitaki kurudi kwenye familia yenu. Nataka kutengeneza future yangu. Na acheni kunifuatilia, sitaki mtu yoyote wa kunifuatilia. Na hata kama ni ubini, mi ubini nitabadilisha. Wazazi wa mke wangu si wazazi wangu. Tabadilisha hata ubini. Sitaki kurudi kwenye familia yenu. Sitaki mnijue kabisa.
Hapo ndipo unapokosea. Kutunyima sisi uhuru ndugu zako kuja kwako. Kumkataa ndugu yako unatengeneza udhaifu kwenye familia ya mke wako. Kosa la kwanza umetutukana, tunakushukuru. Ila la pili, hakuna mafanikio ya shortcut. Unajidanganya ndugu yangu. Kama utatumia akili na kurudi nyumbani, utakuwa umefanya la maana.
Na vimbinu vyenu nishavigundua. Kwa kwangu mmenoa.
Utakumbuka maneno yangu pindi itapokukuta la kukukuta.
Tembea mbwa wewe.
Asante kwa kuniita mbwa. Ila blaza hajatuma mtu yoyote hapa, ila zingatia barua iliyokufikia. Mimi naondoka.
Huyu ndo anatembea na mke wangu.
Huyu
Huyu hapa.
Na hizi ni triki za kaka. Kaka yani anaendelea bado kuwatuma watu kama nyie. Wewe ni mkubwa, unatumwaje?
Mimi mkubwa eh.
Mnakubalije kutumwa na kaka? Niachieni maisha yangu. Na maisha yangu na maamuzi yangu. Mbona bado mnanifuatilia?
Mke wangu huyu nani? Mke wangu mimi nani?
Be? Mume wangu.
Huyu nani huyu?
Ndiyo mume wangu.
Acha utani, huyu mume wako?
Ndiyo.
Na huyu ni nani?
Mimi alilazimisha tu, lakini mimi sijataka, yeye ndo amenifuata.
We dada. We dada wewe. Ii jamani.
Njoo umenilazimisha mpaka unichukulia kisu na paka nataka kunichinja.
Zambi hiyo.
Na nikutaka nikatae ukasema utaniua na ukamia nyumbani kwangu moja kwa moja. Kati mimi nikamwambia mimi sitaki.
Sikiliza mdogo wangu. Mimi hapa ni mke wangu na taarifa zako ninazo. Nazo sana kaka. Maliza.
Haya basi, ngoja nikuachie mke wako jamaa yangu. Kwa elini na
Wewe subiri kwanza.
wapi?
nawai nimeitwa.
Sio kirahisi kama hivyo.
Dogo. Tuliza ngwamba hizo. Tuliza ngwamba. Ah. Kwanza mdogo wangu nahisi kabisa kwamba wewe tayari umeshavaa shela vile. Yaani shapodolewa kabisa, lipstick kama naziona vile. Yaani naona kabisa ushapaka wanja wa chini ya macho. Sasa nikwambie kitu kimoja dogo, sitaki kuongea sana. Sawa? Yaani kama vile upele ushafika kwa mkunaji. Basi umeingia hapa. Basi tuliza pressure mdogo wangu. Tunataka tukupe chumba. Sawa?
Yaani huyu mjomba sio kumchekea huyu.
Mimi nataka nimpe chumba.
Sio kumchekea huyu.
Nimpe chumba mdogo wangu.
Vijana kama ndo tunawatafuta sana sisi.
Usiguse mkono unauma huo.
Tulia.
Wewe unauma huo mkono. Usiuguse. Mdogo wangu kwanza taarifa zako zote tunazo.
Hapana, hapana.
Wewe tulia basi wewe. Tulia.
Namwachia basi mke wake, mimi naondoka.
Unamwachia nani?
Mke wako mtaondoka, wewe ndo nakupa huyo mke mnaondoka naye.
Kwani ulivyomchukua ulikuja kusema kwamba namchukua afu sisi tuondoke?
Yeye ndo alinifuata.
Alikufuata, basi na sisi tumekufuata.
Afu kila siku unanibaka.
Sasa picha zako zote tunazo, ulivyokuwa unafanya mambo yako, ulivyokuwa unajiachia. Sisi tuko tukupiga picha tu mdogo wangu. Sawa? Lakini tumeona kwamba isiishie picha tu. Unajua mtu mdogo, wewe ni hela eh? Wewe ni hela nyingi sana, mamilioni. Wewe kitega uchumi. Oh, mzee baba.
Na.
Umri wake una sahihi.
Yuko sahihi.
Sahihi kabisa. Huyu kwamba huyu ambaye anaweza kaingia pale.
Yaani huyu hajapingwa wala nini.
Kwanza ni vigumu kutoka huyu kwa umri huu.
Yaani
Wewe.
Wewe. Afu itakuwa ni siri yako. Yaani wewe ukiingia kule inakuwa ni siri yako kwa sababu wewe ni mdogo, huwezi kusema sema ovyo. Sawa mdogo wangu.
Hapana, mimi siwezi.
Na kule ndo wanataka vijana kama hawa.
Hawezi. Ah, basi utawezeshwa tu mdogo wangu, twende tu.
Tawezeshwa tu. Mdogo wangu.
Mimi siendi.
Tuondoke. Wendi?
Subiri kwanza. Subiri.
Wendi? Wendi?
Sasa hichi mnachofanya sio. Hichi mnachofanya sio.
Sikiliza mdogo wangu.
Mimi ni kijana mdogo bado nataka kutengeneza future yangu.
Kelele, kaa kimya kwanza.
Msinifanyie hivi.
Kaa kimya kwanza. Ukipiga, yani wewe nikwambie mdogo wangu, sawa? Yaani wewe unatembea na mke wangu alafu unasema wewe ni kijana mdogo, sio?
Hapana, mimi ni kijana mdogo bado nataka kutengeneza future yangu.
Na unapotembea na mke wangu wewe ni yani hivyo watoto wanatembea na wake za watu.
Msinifanyie hivi. Hapana.
Sasa sikiliza. Nakupa kitu kimoja. Wewe ni kijana kweli, ni kijana mdogo, ila mambo umeyakurupukia. Sawa? Cha msingi ninachokuambia, usije ukapiga kelele. Yaani chunga sana, usije ukatoa sauti humu ndani.
Hapana, tusameheane tu, tusameheane tu.
Sikiliza, sikiliza. Usije ukatoa sauti. Yaani ukitoa sauti unakufa. Mimi nakwambia.
Hapana, msifanye hivyo. Msifanye hivyo. Familia yangu ikisikia hili itaumia.
Unarudia makosa yale yale. Subiri kwanza.
Wewe bwana mdogo. Nasikia. Sina uoga, sawa? Iko hivi. Wewe tulikwambia wewe ni dili au vipi?
Nisamehe blaza, familia yangu ikijua hili itaumia.
Sikiliza basi. Hajui yoyote yule. Umenisikia?
Yaani wewe ndo mtunza siri.
Wewe ndio mtunza siri. Ukitoa siri basi itajua, watajua.
Msinifanyie hivyo.
Vipi, umeshampigia yule mzungu simu?
Nimeshampigia simu na akasema kuna mabao saa 6 anakuja.
Ngoja.
Kwa muda mfupi atakuwa hapa.
Sasa dogo. Unasikia? Sasa sikiliza. Sawa. Hawa mabonsa wanakuja. Sawa. Wakishafika hapa watakutumia ndani ya siku 6 au 5. Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Ndani ya hizo siku 5 wakishakutumia, ukishakuwa shoga mzoefu, yule mzungu atakuja akupatie hela.
Hapana bana, hapana bana, mimi sina shida na hela, sina shida.
Sikiliza sasa. Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Wewe una hela hapo ulipo.
Hapana, mimi sitaki.
Mdogo wangu sikiliza.
Tumieni ubinadamu, naombeni mnisamehe.
Sikiliza, sikiliza sasa.
Ubinadamu gani sasa mdogo wangu wakati tunakupa dili wewe?
Sikiliza. Sikiliza dogo. Wewe hapo sasa una shilingi
Ah, mimi sina hela.
Sasa
hauna hela. Sasa milioni 10 ni ndogo.
Ah, sitaki,
yani
Tayari unakuwa umeshakuwa
sitaki.
milioni 10.
Tumieni ubinadamu, nisameheeni.
milionea, eh? Sikiliza, unasikia? Wewe unapata nini? Si utapewa hela?
Wewe dogo.
Ah, sitaki, sihitaji hela, sihitaji.
Hebu sikiliza basi dogo. Sikiliza, sisi tunakupa dili la mamilioni ya hela. Wewe ni milionea. Milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 4, milioni 5. Mpaka milioni 10, yani mpaka nashindwa kuzihesabu.
Yaani hata kuhesabu unakuwa unasikia mdogo wangu?
Milioni 10 mdogo wangu nashindwa. Au tukwambie wakutengeneze bure, si ndio?
Sikiliza. Sikiliza mdogo wangu, sawa?
Wasikupe hata hela.
Wewe kubaliana naye.
Tunakuonea huruma kwanza upate hela alafu unataka
Yaani ndio kubaliana.
Ah, nisameheni, mimi sitaki, mimi sitaki.
utaki.
Utaki.
Sitaki hela, sina shida na hela. Mimi nachotaka tu hapa mniachie.
Kwa hiyo unataka ugongwe bure, si ndio?
Ah, okay. Basi sawa.
Ah, twende.
Haina shida.
Kama hutaki hela sawa, twende.
Nimekwambia mdogo wako hapa hayupo. Sawa. Niongeje ili unielewe.
Maelezo yangu yanaeleweka vizuri sana. Nachohitaji ni mdogo wangu kurudi nyumbani kwao, tena haraka iwezekanavyo. Mwanzo nilikuwa nimekata tamaa, nikaona nimwache aishi maisha yake, lakini nimefikiria wazazi wangetuacha sisi wote tungekuwa aje kwenye hii dunia? Bado ana umri wa kuchungwa na kutazamwa. Kwa nikagundua wewe ndo adui mkubwa sana wa maisha ya mdogo wangu. Wewe mdada, wewe mshangazi. Sikiliza, namtaka mdogo wangu arudi kwao kwa hiari yake, na tena kwa kumwelekeza wewe mwenyewe. Wewe, ushahidi wote upo, anavyoingia na kutoka. Sijaja kukupotea nyumba mimi. Nahitaji mdogo wangu arudi ndani ya masaa 12. Na hayo ni maamuzi ambayo nimeamua mwanaume. Nisikilize vizuri. Hakuna mtu ambaye anatusikia hapa. Mimi nitakuua. Kabisa, nitakuua. Tena nitakuua kwa maumivu. Nitachukua msumari inchi 9, nitapiga kwenye jicho la kwanza, la pili, nitakutoboa kila sehemu. Kila sehemu nitakutoboa, nitakutoboa kila sehemu, utakufa kwa maumivu. Namtaka mdogo wangu immediately.
Kwa hiyo mpaka ufike ufanye vitu hivyo ni uo nichome si msumari kwenye jicho kwenye nini, kama hauamini
Wewe nisikilize wewe.
kuwa msarabu.
Nisikilize wewe. Na nisikilize, nisikilize wewe. Wewe unanisikia wewe? Mimi nimekwambia namtaka mdogo wangu. Afu unaongea hapa na mwanaume. Nakupa masaa 12 namtaka mdogo wangu. Sina maamuzi zaidi ya hayo.
Da. Asa hii hivi wewe umewezaje kumchukua yule mtoto mdogo wake Ibugwa ati ndio ukae naye ndani? Wewe hujui kama ni mdogo wake? Yaani mdogo wake Ibugwa ndio unaishi naye ndani? Wewe hujui kama mdogo wake Ibugwa yule?
Unamjua?
Sasa kama unamjua kwa nini sasa umeishi naye? Yaani lau kama ningekuwa nafahamu kwamba yule ni mdogo wake Ibugwa, mimi nisingeingia kwenye matatizo kama haya. Kwa nini sasa usingenifafanulia mapema?
Usingeniambia mapema kama ni mdogo wake Ibugwa ndio unaye wewe ndani. Eh bwana, na wewe msela wangu, wewe ndugu yangu wa karibu. Kwa nini unaniingiza kwenye matatizo ya namna hii? Kwa nini usingeniambia kwamba yule pale ni mdogo wake Ibugwa ndio tunaingia kwenye masuala ya namna hii? Hebu angalia. Umeshanipa mimi dhima. Tayari. Mimi nimeshaonekana kabisa kwamba mshtakiwa kwa Ibugwa, si ndio? Wewe ni unataka kuletea matatizo kwa Ibugwa. Wewe. Eh bwana, hebu kwanza naomba uniombe radhi. Mama yangu naomba uniombe radhi. Umeshaniingiza kwenye matatizo.
Kesi ya kwako, kesi ni ya kwangu. Nyie hajui. Mimi Ibugwa kaja kanifuata, kaniambia kwamba ataniua, yani isionekane hata duniani. Na nataka mdogo wake kwa haraka, yani ifanye vyovyote iwezekanavyo apatikane mdogo wake.
Yaani hiyo simple kwa yule msela ni simple, mama yangu ni simple, na ndio maana mimi mmeshaniweka matatizoni. Ndio maana nimepanic kwa sababu mimi namjua Ibugwa. Kichwa maji yule. Sasa kama labda tungekuwa tumeshamfanyia huyu dogo, sasa wameshafika mabouncer hapa, wameshafanya mambo yao ambayo tulikuwa sisi tunataka afanyiwe. Unafikiri kingekuwa kipi ambacho kinaendelea sasa hivi hapa? Hiyo pesa ya mzungu singekuwa chungu. Singetoka mapuani sasa hivi sisi hapa.
Mimi nijua hata mfuatilia mdogo wake.
Sasa Shemela, yaani mimi naona kabisa kwamba hili ishakuwa dirisha. Kwa hiyo ina maana kwamba umeliwa mzigo bure, si ndio mama? Yaani umetafunwa bure.
Usiseme mke wangu kaliwa bure bwana.
Katafunwa bure kwa sababu hili dili kama lingeenda kama jinsi ambavyo tunataka.
Hebu kaa kimya bwana.
Hi.
Mambo ya dili yaende kama dili, lakini habari ya kusema mke wangu kaliwa bure hapo nakosea.
Aya. Sasa ni hivi jamani. Kiusalama. Mlango huu ufungueni tu dogo asepe. Kama vipi mimi sepe mimi alafu niwachie msala mimi alafu nikamwite Ibugwa aje hapa mmalizane naye nyinyi wenyewe kama mtaki kumwachia, si ndio mwanake?
Kwa hiyo tuachane nayo.
Kwa Ibugwa, kwa ndugu yake Ibugwa? Hapana mzee. Wewe usilete utani na usilete utani na maisha yangu mama yangu. Yaani hata kama ningekuwa ni milioni 100 kwa Ibugwa mama, kwa hili dili Ibugwa mimi ningeliacha sure. Kiukweli wanangu, tuwe wapole.
Wapigie simu basi, waambie wasije.
Hilo halina shida. Napigia sasa hivi mama yangu sasa hivi. Kiukweli hili swala. Yaani lau kama isingekuwa ndugu zake na Ibugwa. Halo. Kidali nyumba. Hebu sikilize basi. Mmeshafika wapi? Mnakaribia kuingia? We, nisikilize basi bosi, nisikilize. Hebu rudi nyuma hatua tatu nyuma kwanza, alafu usimame usikilize. Mzee, naomba hebu dili limekuwa dirisha mzee. Ya msingie huku msikie. Aya nimsingie shua babu rudi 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 rudi. Alafu nitakutumia message. Mwa Mkongo? Ah we, rudi nyumbani she, rudi nyumbani. Ah, poa poa. Kachukue nguo zako, ondoka. Lau kama wewe mdogo wangu wewe usingekuwa mdogo wa rafiki yangu mimi. Dogo ulikuwa unafanya kitu mbaya sana. Yaani kitu mbaya kweli kweli yani. Lakini umepata bahati tu kwa sababu Chamjicho ndo kaka yako. Ila basi naomba nikupe kitu kimoja. Kama unataka usalama, kadomo aka piga Sawa, piga Usimwambie lolote mtu yoyote yule. Usiseme kwa yoyote yule dhidi ya haya ambayo yaliyokuwa yakizunguka hapa katikati. Kingine, dogo, wewe bado umri wako mdogo sana. Acha tabia za kutaka kutembea na wake za watu. Wake za watu ni wabaya sana mdogo wangu, sawa? Sawa. Kachukue nguo zako, ondoka.
Maelekezo yako yanafaa mimi kufanikiwa kwenye maisha yangu, na wewe ni mwalimu mzuri sana.
Kaka, nimegundua maneno yako yalikuwa na maana. Wewe ni mwalimu ambaye unaona mbali. Nimeamua kurudi ili niwe mwanafunzi bora kwako. Nisamehe kwa makosa yangu.
Leo hii nilikuwa nimebaki kidogo tu nigeuzwe shoga. Jina lako kwa uwezo wa Mungu lilinisaidia.
Mimi nafikiri unaposema jina langu, japo umemtaja Mungu unakosea. Jina la Mungu ndilo lililokusaidia. Kama kuna sababu yoyote ile ya wewe kuwa mzima, basi huyo ni Mungu. Siwezi kusema kwamba usikaribie nyumbani kwenu. Karibu sana nyumbani kwenu. Kurudi kwako ndo furaha yetu sisi sote. Sawa eh? Lakini kuna kitu naomba nikwambie. Kama wale walikuwa na nia kukugeuza kuwa shoga ama kukufanya uwe shoga au biashara ya ushoga, maana yake hapa kuna ushoga unaoendelea chini chini. Kuna wazungu wanatoa pesa na mashoga wenyewe wanatoa pesa ili mashoga waongezeke, ili mradi wapate ile haki ya ndoa za jinsia moja kuruhusiwa, kwa sababu wao ni mashoga tayari. Hiyo haki haiwezi kupatikana bila kuwaeneza watu ushoga, tena kupitia viwango tofauti tofauti: madaktari, walimu, wasanii, viongozi wa nchi. Ina maana ushoga ukienea kwa watu wote hao, sheria itakuwa rahisi sana kuruhusiwa ndoa za jinsia moja. Kwa hiyo kama hao wapo katika kile kitengo cha kuwageuza watu ushoga, wala hawajashindwa kugeuza mapema, bali walikuwa wanaangalia upepo wa familia yako. Na ndio maana tunasema wanaume wengi wanakosea sana wanapooa wake zao kuwakataa ndugu zao. Unaiua nguvu yako mwenyewe. Siku changamoto zikikufika, hawaogopi kukufanya chochote, kwa sababu hakuna sehemu watu watakaosimama. Kwa hiyo hata nyinyi mkifika wakati wa kuoa, naomba mlishike hili. Hakikisha mke wako anajua kama familia yako ina nguvu hata ya kupigana kwa maneno. Usihakikishe kwamba unawafanya kwenye familia ya mke wako, yaani wanajua uko peke yako na unategemea wao. Kukuua ni dakika sifuri tu, wanatoa maisha yako, wala hawatajali kwa sababu hakuna wa kukulilia. Kwa tunakosea sana na wewe unakosea sana. Kwa hiyo kama si watu kujua kuna Hebugwa hapa Zinga kwa Mtolo, ina maana wewe ulikuwa ushakwisha. Wangekufanyia chochote, waliwaza sana. Sawa? Mimi nasema karibu nyumbani, na huo sio mwisho wa darasa. Darasa linaendelea kwa upande wako. Kwa kuwa kuna watu wanaua watu na kuchukua viungo tumboni, watu wanapotea. Na kuna watu kazi yao kubwa ni kuchuna ngozi tu, wanajua maslahi yake. Kwa hiyo huo mtihani mdogo uliokutana nao umeisha, utakuja mwingine. Kikubwa kuwa msikivu, tumia akili. Kitu ambacho hakipo sahihi, mwenye akili anakijua hicho hakipo nini sahihi. Na la mwisho, hakuna duniani kitu cha ubwete. Sawa? No free lunch. Tumepika viazi kutoka Zula Mimba. Yule muha kaleta gunia zima. Wanasema ile mbegu kaguluka nkwale, viazi vinaunga sana. Tumepika na marage na mawese. Leo tunasherehekea mambo ya nyumbani kwetu. Karibu, funua, pakua, kula, afu jioni tutatoka tukwenda kutembea. Karibu nyumbani mdogo wangu.
Asante kaka, naomba unisamehe.
Haina shida. Wala mimi sina kinyongo na wewe. Karibu nyumbani.
Asante.